Unyama ni mwingi ndani ya kikosi cha Simba baada ya kupata ushindi mbele ya Azam FC katika mchezo wa MzizimaDabi bila ya uwepo wa mastaa wao ambao hawajawa fiti kwa muda wakipambania hali zao, huku wengine wakiwa wamepata adhabu za kufungiwa kutocheza mechi kutokana na makosa ambayo waliyafanya hivi karibuni. Mei 9, 2024 itabaki kwenye rekodi ya mashabiki wa Simba na kumbukumbu katika soka la mpira Afrika kwa Simba kutumia kikosi chenye vijana wengi kupata matokeo mbele ya Azam FC iliyo katika ubora na yenye kikosi imara ambacho kimekuwa kikipata matokeo katika mechi za ushindani msimu wa 2023-24. Ikumbukwe kwamba ni vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu bara ambayo inaendelea, huku Azam FC wao walikuwa nyumbani na walikuwa wakipewa nafasi kubwa ya kupata ushindi kutokana na kikosi chao kuwa imara na kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufunga na kutoa pasi za mabao. Hivyo tu basi. Ikumbukwe kwamba mchezo wa mwisho Azam FC kucheza kabla ya kukutana na Simba ilitoka kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Ilikuwa ugenini uwanja wa Manungu, ambapo star wao Faisal Salum, kiungo mshambuliaji, alifunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao katika mchezo huo, akahusika kwenye mabao yote mawili na kufanya afikishe jumla ya mabao 15 ndani ya ligi kuu bara na pasi 7 za mabao. Incredible. Simba wao ambao walitoka kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tabora United. Mfungaji wa bao la kwanza alikuwa ni Mwamba Sadio Kanoute na bao la pili lilifungwa na Edwin Balua. Wao hawakuwa na star mwenye mabao zaidi ya 10 ndani ya ligi kuu bara kwa sababu kinara ni Clatous Chota Chama ambaye katupia mabao 7 na pasi 6 za mabao pamoja na Saido Ntibanzokiza mwenye mabao 7, lakini hawa wote walikosekana kwenye mchezo wa MzizimaDabi uliochezwa uwanja wa Mkapa. Chama ni kutokana na kufungiwa kucheza mechi tatu. Hii ilitokana na kucheza faulo ya makusudi kwenye Kariakoo Dabi dhidi ya Nickson Kibabage. Saido yeye hakuwa fiti, hivyo hakuwa sehemu ya kikosi. Mbali na Saido pia Shomari Kapombe, Show me the way, beki wa kupanda na kushuka, Henoki Inonga, mtaalam kabisa, beki wa kazi ndani ya kikosi cha Simba. Kibu Dennis, wengi wanapenda kumuita Kibu Mkandaji, kiungo mshambuliaji ambaye ndani ya msimu wa 2023-24 amekuwa ni chaguo la kwanza la makocha wote waliopita ndani ya kikosi cha Simba kuanzia zama za Roberto Oliveira, Abdelhak Benchikha, hata wakati wa Juma Mgunda. Mchezo aliopata maumivu ilikuwa ni dhidi ya Namungo, wakati ubao wa uwanja wa Majaliwa uliposoma Namungo 2-2 Simba. Alianza kikosi cha kwanza Kibu, lakini kwenye mchezo dhidi ya Azam FC hakuwepo. Kazi kubwa ilikuwa kwa vijana ambao walipewa nafasi ya kuanza, huku nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akiwa ni miongoni mwa malijendi ambao walianza katika kikosi cha kwanza, na ni yeye ambaye amecheza mechi nyingi ndani ya kikosi cha Simba bila kupumzika, huku akionyesha ubora wake kadri siku zinavyozidi kwenda kutokana na kile kipaji ambacho amepewa, na pia amekuwa akilindwa kwa kuwa hajapata majeraha muda mrefu. Hivyo wana Simba na Watanzania wazidi kumwombea azidi kuwa imara, kwa sababu majeraha hurudisha nyuma maendeleo ya wachezaji. Katika mchezo huo bao la kwanza la Simba lilifungwa na Sadio Kanoute ndani ya 18 kwa shuti kali lililomshinda mlinda mlango wa Azam FC. Hii ilitokana na mashambulizi ambayo aliyafanya Simba, na bao la pili lilifungwa na Mwamba Fabrice Ngoma akitumia pasi ya Mohamed Hussein, huku lile bao la tatu likifungwa na Mwamba David Kameta Duchu akimalizia pigo ambalo lilipigwa na Mwamba Michael Fredi lilipogonga ile nguzo, liliporudi akakutana nayo akaimalizia na kufunga bao la tatu kwa Simba.
Azam FC walikuwa na nafasi kubwa ya kupata mabao kipindi cha kwanza, ambapo Mwamba Faisal alikosa penati iliyosababishwa na Chemalon Fondo aliyemchezea faulo mchezaji wa Azam FC ndani ya 18. Ikawa ni siku mbaya kwake. Wakati Faisal akikosa pigo la penati, pia dakika ya 3 Mwamba Gibril Sillah pigo lake ambalo lililenga lango kwa umakini, nafasi ambayo alikuwa ameipata ya dhahabu ndani ya 18 iligonga besela na kurudi tena uwanjani na kufanya lango la Simba likawa salama. Hivyo dakika 45 za mwanzo Azam FC walikuwa kwenye utawala mzuri na walipata nafasi nyingi ambazo walishindwa kuzitumia. Kipindi cha pili ndipo ambapo mabadiliko yaliweza kufanyika na kuwa mali ya Simba. Simba utulivu wao katika kipindi hicho ndicho uliwapa matokeo, na Juma Mgunda akiwa ni master aliyoongoza mpango kazi, ukiwa ni mchezo wake wa 4 ndani ya ligi kuu bara, ambapo katika michezo hiyo ndani ya dakika 360 Mgunda kaambulia sare mchezo mmoja akishinda michezo mitatu. Safu ya ulinzi ya Simba chini ya Juma Mgunda akishirikiana na Selemani Matola imeruhusu mabao mawili, huku safu ya ushambuliaji ikifunga jumla ya mabao 9. Ilikuwa mabao mawili dhidi ya Namungo, mabao mawili dhidi ya Mtibwa Sugar, mabao mawili dhidi ya Tabora United na mabao matatu dhidi ya Azam FC katika MzizimaDabi. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1-1 Azam FC, hivyo waligawana pointi 1-1 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Azam FC Thabiti Zakaria Zaka Zakazi ameweka wazi kuwa mwamuzi Ahmed Arajiga alifanya jambo kubwa kwa kuwapa penati, jambo ambalo lilikuwa si rahisi kutokea, hivyo anampa pongezi, huku akiwapongeza pia Simba kwa kuweza kuzitumia nafasi ambazo alizipata kipindi cha pili, kwa sababu wao walipata penati wakakosa, na pia nafasi ambazo walizitengeneza kipindi cha kwanza walizikosa pia. Matokeo hayo yanaifanya Azam FC isalie na pointi zake 57 ikiwa nafasi ya pili, huku Simba ikisalia pale pale nafasi ya tatu ikiwa na pointi 56, na vinara wa ligi kuu bara ni Yanga wenye jumla ya pointi 68. Yanga na Azam FC, hizi timu zote mbili zimecheza jumla ya mechi 26, huku Simba ikiwa imecheza jumla ya mechi 25, hivyo ina mchezo mmoja kuweza kuwafikia hawa Yanga na Azam ili kukamilisha ule mzani kuwa 26-26. Ikiwa itapata matokeo katika mchezo wa 26 inaweza ikapanda nafasi mpaka kuwa nafasi ya pili, na ikipoteza hali itakuwa ni tofauti. Tusubiri na tuone nini ambacho kitatokea ndani ya ligi kuu bara 2023-24. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.